Wapendwa wa familia ya Mungu, tumesikia somo la kwanza kutoka Nabii Isaya, na Nabii Isaya alikuwa ameagizwa na Mwenyezi akawaambia wana wa Israeli kwamba hali yao ya utumwa kutoka Babeli kule utaisha, na hicho alichosema Nabii Isaya tumekisikia kikirudiwa katika Injili. Yesu Kristo anachukua maneno yale yale ya Nabii Isaya na kusema, katika mimi Yesu hayo yametimilika, akiwa na maana kwamba Isaya alitumwa kwa watu wachache, taifa la Israeli tu, kuambia mambo ya ukombozi, mambo ya shida zao zitaisha na hivi. Lakini Yesu anasema yametimilika katika yeye, kwa sababu katika yeye ulimwengu mzima utapata unafuu, utapata ukombozi kwa namna fulani katika shida zake. Tunajua kwamba Kristo alifanya mambo hayo vizuri sana, lakini miaka mitatu tu kufundisha, kusaidia watu wenye shida, ponya na kadhalika. Lakini alitaka kazi yake iendelee hiyo. Ndio maana basi ile Alhamis Kuu alipoweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu, akaweka na wahudumu watakaohudumia Ekaristi pamoja na kuendeleza kazi yake hiyo. Na hao basi wakishakuwa wameitwa, wanaombewa, wanajaa nguvu ya Roho Mtakatifu, wanakuwa ndio wawakilishi wake, makuhani wake duniani. Asubuhi hii tunafurahi kwa sababu baadhi ya hao ambao Mwenyezi alipenda wahudumie, wachukua nafasi yake, wako hapa. Wahudumu karibu wote wa jimbo letu, makasisi wako hapa kusherehekea tukio hilo kubwa, kusherehekea wajibu huo mkubwa ulipewa na Mwenyezi. Na ndio maana nikaanza kwa kuwaomba tuwashangilie, na naomba tuwashangilie na kuwapongeza tena sikukuu yetu mapadre. Waheshimiwa mapadre, nipende kuwashukuruni sana sana tu. Nikitazama nyuma mwaka 2022, kiroho kweli mmejitahidi, mmefanya makubwa, mmehangaika kuhubiria watu neno la Mungu, kuandaa mahubiri si rahisi hivyo, kutembea tembelea vigango, jumuiya, kusali misa nao, kutembelea wagonjwa, kazi kubwa. Na mahali pengine mmefanya hivyo bila vitendea kazi vyenye maana sana. Watu wengine hutumia miguu au baskeli au pikipiki, hata magari yenyewe shida. Lakini hamkusema hapana, bado mmechakarika mkalifanya hilo. Yote kwa sababu mmejali wajibu mliopewa, yote kwa sababu ya kumkomboa huyu mwanadamu kiroho na kimwili pale palipowezekana. Asanteni sana. Ndio. Kimaendeleo pia mmechakarika sana, mmechakarika. Nimepita huko na huko nikitembelea maeneo mengi, nimeona jinsi mlivyokazana kuhakikisha yale maeneo ya mbali yanapata maeneo, tukaanza makanisa huko, tukaanza na vigango huko sehemu mbalimbali. Nimeona jinsi mlivyofanya makarabati katika nyumba mnazoishi. Nimeona magari baadhi yamefanyiwa ukarabati, nimeona nyumba mpya zimeanzishwa, nimeona mambo mengi sana yamefanyika. Na pia mwaka uliopita kiuchumi, katika swala zima la fungu la kumi mmejitahidi sana. Karibu parokia zote mmeongezeka, mmekwenda percent kadhaa juu ya kile mlichotoa mwaka jana.
Nathamini hilo mababa, nawapongezeni sana na nawaombeeni thawabu kwa Mwenyezi kwa kazi hiyo nzuri mlioifanya ninyi pamoja na viongozi wengine pamoja na waumini wote. Kwa mwaka huu tuliopo sasa, kiroho ningeomba tukazanie nini? Niombe turudi katika masomo ya leo ambapo nabii anasema ametumwa kuwasaidia wale wenye shida, na Yesu anarudia kwamba amekuja kwa ajili ya wote, lakini wenye shida zaidi. Kuna makundi matatu mababa, naomba tuyatazame kwa namna ya pekee kabisa katika utendaji wetu, katika kuitikia wito huo wa nabii na wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kundi la kwanza ni watoto. Watoto hawa, watoto wadogo hawa. Taarifa nilizo nazo, hali sio nzuri sana, mambo hayasemwi tu. Watoto sehemu mbalimbali wananyanyasika sana sana tu. Watoto katika baadhi ya maeneo hawapati haki zao za msingi. Moja ya haki ya mtoto mnajua ni kucheza, lakini utakuta maeneo hakuna anayejali kuona kwamba kuna hata kasehemu tu cha watoto kucheza. Watu wakipanga maendeleo ya kijiji au ya mji au nini, tunafikiria majengo, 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 lakini nafasi ya kucheza watoto hakuna anayefikiria. Kwa hiyo watoto wanafanya nini sasa? Wanahangaika kweli watoto. Unaona wanacheza barabarani, wanafanya hivyo sehemu za hatari, kwa sababu hawana mahali. Kwa hiyo haki ya msingi ya kwanza. Sasa nyinyi mababa mnaweza mkasaidiaje katika hilo? Kwa bahati nzuri katika maeneo yetu ya parokia tunakuwaga na maeneo makubwa kidogo. Niombe kila paroko, hebu hakikisha pale unapoishi unatenga kasehemu kwa ajili ya watoto kucheza, na kuomba sana. Na wakija usiwafukuze. Wengine wakija wanafukuza. Na wale wenye shule, na naomba niongeze zaidi kwenye shule za jimbo la watawa. Watoto wa mazingira ya jirani wana tabia kuomba kuja kucheza katika maeneo yetu ya shule, kuna bembea nini, huwa tunawafukuza. Jamani, naomba mwache watoto, naomba wapate nafasi hiyo. La pili ni swala zima la kudhalilisha watoto kingono. Ni mbaya kuliko mnavyofikiri, ni mbaya kuliko mnavyofikiri. Kutoka kwa relatives, watu karibu kabisa, baba mdogo, sijui nani nani, mjomba, hata kutoka kwa baba mzazi. Wengine wanaambiwa kwa uganga wa kienyeji, hey bwana, nenda shughulikie mtoto wako, mambo yako kutoka tajiri, si nini, wanafanya tafadhali. Au wakati mwingine hata mazingira ya shule, tuna fununu fununu za mambo mambo hapo, lakini anafuatiliwa hayo. Sasa sisi tunafanyaje? Sisi naongea na ninyi hasa mapadri leo, wengine mnanisikia nikifanya kitu cha shukuru vile vile. Tunafanya nini? Tufanye nini? Kwanza nawaomba sana watoto wa kuamini kiasi kwamba wanaweza wakakuambia, kwa sababu tatizo kubwa lililopo ni kwamba watoto wanatishiwa na wale waliowaharibu, kwamba ukisema tu nitakupiga au nitakufanya nini, kwa mtoto anaogopa, hasemi wala kwa mama wala kwa nani. Lakini akiwepo mtu ambaye mtoto atamwamini, atakwambia. Niwape mfano. Kuna mahali nilikuwa ninapendaga kutazama ujenzi, na tabia hiyo mimi jioni tazama ujenzi. Sasa nikifika pale kulikuwa na watoto wanakuja kucheza cheza pale. Kwa hiyo wakati mwingine naketi tu, alafu watoto kwanza wananitazama, alafu wanakuja pole pole wananisalimia, nauliza maswali ya shule na joke kidogo nao, alafu bwana wanaanza kufunguka. Hujawauliza chochote kuhusu mahusiano ya nyumbani, lakini wanaanza kukuambia, Baba Askofu, unajua jana baba na mama wamegombana hao. Au mwingine anasema, ehe, jana kuna mama wawili walipita hapa, walikuwa wanamsema paroko hao.
Basi watoto wanatoa siri nyingi na za shuleni na za wapi, hujauliza, lakini kwa sababu wameona uko pale unawapenda na umeketi kusaidia, wanakupasha kweli. Na hayo wanaotendewa vibaya wanakuambia mwalimu fulani mkatili sana, watakwambia. Kwa hiyo mababa, naomba tuchukue nafasi, sio kila siku, najua kazi yetu haturuhusu, lakini mara moja moja, hasa wakati ule wa kupumzika, naomba tuwasaidie watoto. Na ukishapata kesi ya mtoto aliyeonewa, tufanye nini? Usianze kukurupuka, usianze kusema oh, sasa bwana mimi nakwenda kushtakia wako. Katika level ya jimbo tuna kamati inayoshughulikia watoto, na katika hiyo kamati ina ofisa ustawi wa jamii, ina polisi ndani, ina mwanasheria, ina padre na mtawa. Hao waletee, wataishughulikia, na wakiona imeshawiva inastahili kwenda kupelekwa katika ngazi ya kisheria watafanya wao na sio wewe. Naomba sana kwa sababu hutaliweza ukianza kupambana nalo wewe katika mahakama. Tuna chombo tukitumie, ndicho kitakachowapeleka panapostahili. Kundi la pili ni vijana. Vijana ni ule umri wa mahangaiko, umri wa kubahatisha maisha, umri wa kutamani kuwa na kila kitu, umri wa kutafuta mwenzi, yaani umri mmoja tabu kidogo. Sasa vijana wakiachwa wenyewe, mara nyingi wanakwenda ndivyo sivyo, wataishia kwenye starehe zisizo na maana au kufanya maamuzi ambayo hayafai. Wataishia kwenye vijiwe, wataishia kwenye ulevi, wataishia kwenye bangi, wataishia yote hayo yanawakumba vijana ambao hawana mwelekeo, hawana uongozi, kwa sababu ni kubahatisha bahatisha. Akiona kitu kwenye internet anataka kujaribu, akisikia kitu hivyo. Sasa mababa, naomba tuwe tunawasaidia.